Mojawapo ya majukumu makubwa ya huu mradi wa himofilia ni kuhakikisha kwamba wagonjwa wetu wa himofilia wanapata tiba sahihi. Kwanza, ugonjwa huu si magonjwa yanayotambulika sana hapa Tanzania, na ukiwasikiliza wagonjwa wengi wanahangaika sana mpaka ije ijulikane kwamba matatizo yao ni ugonjwa wa himofilia, na wakati mwingine mpaka kuja kufikiria kwamba ni matatizo ya huu ugonjwa, mgonjwa anakuwa ameathirika kwa kiasi kikubwa, ikiwepo ulemavu. Pale Mbeya tuliona mgonjwa akiwa kwenye wheelchair, hawezi kutembea kwa sababu hakupata tiba sahihi tangu alipoanza kuugua. Ukitazama uhalisia wa takwimu, Tanzania inatakiwa iwe na wagonjwa karibu 6,000 kufuatana na zile takwimu zinazosema katika kila hii namba atazaliwa mgonjwa wa ugonjwa huu. Lakini sasa hivi wagonjwa ambao tunawafahamu na ambao ndio wanatibiwa ni chini ya 200, asilimia ndogo sana. Na swala hawa wagonjwa wengine wako wapi? Kwa hiyo ndio hiyo kwamba tunataka kuanzisha registry ambayo kwa kiasi kikubwa tutataka icapture wagonjwa wote walioko Tanzania ili kusudi waweze kupata huduma.
Tuna wataalamu wote wa afya kutoka hospitali kuu sita za rufaa hapa Tanzania. Kwa hiyo lengo la workshop hii ya leo ni kufanya mafunzo kwa wataalamu wa afya kutoka hizo hospitali sita ambazo tumeanzisha kliniki za hemophilia na sickle cell. Kwa hiyo mbele yenu kuna wataalamu wa afya kutoka hospitali ya Muhimbili, kutoka hospitali ya KCMC, kutoka hospitali ya Morogoro, kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa, hospitali ya Mbeya Rufaa na hospitali ya Bugando. Kwa hiyo lengo la workshop hii ya leo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mwendelezo wa mafunzo kwa hao wataalamu wa afya. Tumefanya mafunzo wakati tunazindua hizi kliniki katika hizo hospitali, lakini ilikuwa ni mafunzo ya siku mbili tu. Kwa hiyo tulikuwa tunawapa elimu ya awali tu kuhusu ugonjwa wa hemophilia, lakini leo tunafanya mwendelezo wa hayo mafunzo. Tutafanya mafunzo kwa siku tatu kuhakikisha kwamba sasa wanabobea zaidi katika kuhudumia wagonjwa wa hemophilia na sickle cell.
Ugonjwa una challenge nyingi sana sana za maumivu pamoja na kutengwa kijamii na mambo mengi yanayohusiana na kijamii pamoja na maumivu kwa ujumla. Kwa nyinyi mnapokuja kupata hii training mbele yetu, mnapopata training hizi, mtusaidia kuwapata wagonjwa tofauti walioko huko, pia kutuhudumia sisi kwa uharaka. Ugonjwa ni emergency kama mnavyoelewa na mnavyozidi kupata training. Nashukuru sana mnapozidi kupata hii elimu na kutusaidia sisi.